Kwa hiyo sasa ugonjwa wa kisukari unaweza ukadhibitiwa kabisa, ugonjwa wa kisukari unaweza ukatibika. Tunasema ugonjwa wa kisukari unaweza ukawa reversed, unaweza ukautatua na usiitwe mgonjwa wa kisukari tena kama utatumia njia sahihi za kuweza kutokomeza tatizo hili, kama ambavyo nimekuwa nikikazia kwamba lazima upambane na mzizi wa tatizo, lazima ukabiliane na mzizi wa tatizo na sio kupambana na matokeo, kwamba sukari inapanda kwenye damu, unahangaika na kushusha sukari, sio mbaya, lakini sio mzizi wa tatizo kushusha sukari. Unapata madhara ya sukari, sukari inapanda, inaanza kuharibu macho yako, inaanza kuleta shida kwenye nguvu za kiume. Usiweke nguvu nyingi sana kutatua hizo changamoto zinazoletwa na kisukari, kwamba nguvu za kiume zimepungua, nitafute dawa za kuongeza uwezo wa kushiriki tendo la ndoa, napata ganzi sana, nitafute dawa za kuondoa hii shida ya ganzi. Usiweke nguvu sana huko, usiweke nguvu sana huko. Kwa nini? Kwa sababu huo sio mzizi wa tatizo. Simaanishi uendelee kuteseka na hizo changamoto, lakini lazima kwa sababu mzizi mkubwa unaoleta matatizo yote ni kisukari ambacho kimesababishwa na uchakavu wa seli za mwili. Weka nguvu nyingi kwenye kuondoa sasa huo mzizi uliojijenga kwenye mwili wako, mzizi wa tatizo. Seli za mwili zimepoteza uwezo wa kusense ile insulini. Matokeo yake sukari inapanda ovyo kwenye damu. Sasa tunataka tukarabati mwili ili kusudi sensitivity ya insulin iweze kurudi, ili ule uratibu wa sukari unaoratibiwa na insulini uweze kurudi, na ukisharudi utakuwa vizuri. Kwa hiyo ndivyo ambavyo inabidi focus kubwa ya matibabu iwe hivyo. Kwa hiyo kwa ufupi tuseme kwamba ugonjwa wa kisukari unaweza ukadhibitiwa. Ila sasa angalizo ni kwamba madhara ya kisukari yakishafikia hatua mbaya sio rahisi kuweza kuyareverse, sio rahisi kuweza kuyarudisha. Wewe umeshakatwa miguu, umefika hatua mbaya, viungo vyako vimekatwa, sio rahisi kurudisha tena mguu ambao umekatwa. Umefikia hatua mbaya, macho yani umekuwa na upofu kabisa, sio rahisi kuweza kurudisha tena. Umefikia hatua mbaya, tunasema figo zimefeli kabisa, labda wa planti nyingine, lakini sio rahisi kuweza kufanyaje, kuzirudisha tena katika uhalisia wake wa mwanzo. Kwa hiyo tunasema chukua hatua, dhibiti tatizo, tumia njia ya kurudisha uasili wa mwili. Mwili una uwezo mkubwa sana wa kujitibia kama utatumia njia sahihi za kujitibia na ukarudi kuwa katika hali ya kawaida, pamoja na kukabiliana na hizo changamoto ambazo unazipitia, pamoja na kushusha sukari inayopanda mara kwa mara. Weka nguvu nyingi kwenye kung'oa mzizi wa tatizo. Na njia hizi lazima cha kwanza uanzie jikoni. Lazima cha kwanza ubadilishe vyakula unavyotumia, ili kusudi vile vyakula vinavyoendelea kujenga usugu tuweze kuviondoa katika meza zetu, ili kusudi tubakize vyakula ambavyo havitaendelea kutengeneza usugu, lakini pia vitaupoza mwili na kuanza kujitibia ili uweze kurudi kuwa katika hali yako ya mwanzo. Sasa katika masomo yanayoendelea tutaendelea kujifunza njia ambazo unaweza kuzitumia na jinsi ya kuzitumia kuweza kutokomeza ugonjwa wa kisukari. Kama wewe ni mgonjwa wa kisukari, kama una ndugu yako ana tatizo la kisukari, tuwasiliane. Utapata mwongozo sahihi, utapata na usimamizi kabisa ili uweze kutokomeza tatizo hili, urudishe furaha yako. Jina langu ni Dr. Samuel. Till next time, hakikisha unaendelea kufuatilia masomo yetu.